Kutokana na uwekezaji ambao umekuwa ukifanyika katika bandari ya Dar es Salaam, hususani katika magati na channel ya kuingilia meli ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikisimamia. Kwa sasa tunashuhudia ujio wa meli kubwa kama hizi. Meli hizi haziji kwa bahati mbaya, zinakuja kutokana na mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi, lakini vile vile kutokana na uwezo mkubwa wa miundombinu ya bandari katika kuhudumia shehena kama hizi. Kwa hiyo kwa namna nyingine napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwekeza katika bandari, na haya ndio matokeo chanya yanayotokana na uwekezaji huo ambao umefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, ndugu Plasduce Mbossa, napenda kuwahakikishia wateja kwamba bandari ya Dar es Salaam ipo tayari kuhudumia shehena mbalimbali ambazo zinapita katika bandari yetu kwa ufanisi zaidi. Kama mnavyojua kwamba bandari ya Dar es Salaam imeshirikisha sekta binafsi ambayo imeonyesha utendaji bora katika bandari hii ya Dar es Salaam. Lakini vile vile Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inapenda kuwaambia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuwekeza katika miundombinu ya bandari, lakini vile vile katika vitendea kazi kwa nia ya kuboresha utendaji bora wa bandari yetu.
Tunashukuru sana wadau wa bandari kwa ushirikiano wenu na kwa sapoti yenu. Leo tunaweka rekodi nyingine tena kwa meli kubwa ya magari ya Grande Shanghai inayomilikiwa na kampuni ya meli ya Grimaldi, moja ya kampuni kubwa kabisa za meli duniani yenye zaidi ya meli 130. Meli hii mnayoiona nyuma yangu ni meli ya Grande Shanghai, ambayo meli hii kwa mara ya kwanza tangu itengenezwe imekuja safari yake ya kwanza bandari ya Dar es Salaam. Meli hii imekuja bandari ya Dar es Salaam kwa sababu kwanza soko limekuwa kwenye biashara ya magari, pili ufanisi wa bandari kuiendesha, kupakua mzigo umekuwa mkubwa sana, lakini tatu tumeweza kuvutia soko kutokana na ufanisi huo. Meli hii imeleta magari na matrela zaidi ya unit 1000 zimeshuka, na zimeshuka ndani ya shift mbili tu kuanzia jana mpaka leo mchana huu. Na tunashukuru kwamba confidence ya soko, imani ya soko na imani ya watumiaji wa bandari iko kwenye namna DP World inavyoendesha bandari hii kwa ufanisi.